Mama na baba, kama nilivyowaambia hapo mwanzo kuwa nina mgeni hapa nyumbani, tamleta kumtambulisha kwenu. Ndio huyu hapa, anaitwa Mr. Regan. Regan. Huyu hapo ndo baba yangu na unayemwona hapo ndo mama yangu mzazi. Kwa karibu sana nyumbani.
Kama mwanangu alivyoniambia, unaitwa Regan. Nina maswali matatu. Regan, una elimu gani?
Elimu yangu mzee, mimi ni form 4.
La pili, unajishughulisha na kazi gani?
Kazi yangu mzee, bila shaka mimi ni manager wa kampuni ya Kazi Shila na nina ofisi za mikopo zinajihusisha na utoaji wa mikopo wa wajasiriamali wadogo wadogo.
La tatu, umekuja kwa kwenye hii familia, utakubaliana na masharti ya ndani ya hii familia?
Kuhusu hilo mzee wangu, na ndio maana nimefika kwenye hii familia, manake nikafika hapa nyumbani kwa sababu nimezingatia na nitafuata taratibu zote za familia hii.
Mama Lilian,
Ndiyo mume wangu.
mimi nitakuwa nimemaliza kazi yangu.
Sawa mume wangu. Baba mkwe, mimi nipende tu kukukaribisha kwenye familia yetu. Kwanza mimi niseme nafurahi sana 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 sana, maana ni heshima kubwa aliyotupatia binti, ameiheshimisha familia. Na kingine, vijana wengi wa sasa kwa huo utaratibu na uamuzi uliouchukua kuja mahali hapa kwa ajili ya kuja kutoa posa kwa binti, nikushukuru sana kijana. Inaonekana umetoka kwenye family ya maadili mazuri. Nikukaribishe tu mwanangu, karibu, jisikie amani, jisikie furaha kama uko nyumbani. Lilian, kamuite Sara alete juisi. Haya, hapana, tuendelee tu wageni wangu, naona na matatizo yake binafsi. Lilian, hebu nenda ukatoe maglasi yaliyovunjika.
Kijana, hii ni yale ya kawaida kwenye familia. Najisikia amani kabisa. Mr. Regan, karibu sana ndani ya familia hii. Sisi tumeshakupokea. Uwe mmoja katika familia hii. Ila kwa sasa nitakuombea urudi kwanza, alafu ili tuandae kama familia sherehe ya ndoa hii.
Mimi nashukuru sana wazazi wangu, baba pamoja na mama, na niseme kwamba nawashukuru kwa dhati na nawashukuru kutoka moyoni kwa kunipokea kwenye familia hii. Basi sawa, sisi tutaondoka. Labda sasa wazazi wangu tunashukuru, ila sasa sisi naona kazi za hapa na pale zinakuwa ni nyingi huko mtaani, ila kwa sababu hili jambo la heri limemalizika, naombeni mimi na mwenzangu turudi sasa, mturuhusu, mtupe ridhaa yenu, tufanyeje, tuondoke.
Mama,
Abeba.
asanteni sana kwa kutupokea.
Asante pia wanangu. Mimi niwakaribishe tu, karibuni, karibuni sana.
Kwenye familia ya huyu mzee mnakaribishwa. Karibuni.
Mama Lilian,
Ambia mume wangu.
hebu kama tazame Sara ana tatizo gani?
Ni mwenyewe kwa nimeshasahau na kusahau. Sara, una shida gani mwanangu?
Yaani mama, kichwa kinaniuma, yani kinanisumbua sana. Yaani nahisi kizunguzungu.
Jamani mwanangu, pole mwanangu. Basi chukua dawa unywe.
Basi sawa mama.
Chukua dawa unywe upumzike.
Hodi. Hodi hapa. Hodi ndani.
Karibu mama.
Asante mama.
Karibu tupo, shikama.
Marhaba mama.
Salama. Tupo.
Wauma wamo?
Wauma mama ndio mimi.
Kuna mtu nilikuwa namtafuta Sara.
Sara?
Eh.
Mimi tangia nipange hapa sijasikia jina la Sara.
Umehamia wapi?
Hata siwezi kujua.
Nitawapata wapi? Sijui nikawatafutie wapi. Na hii Mbeya hii mjini humu sitachunwa na kuchunwa. Sara mwanangu amenitesa. Nimefika saa 12 nafikiri yupo, kumbe hayupo.
Hapa walishahama.
Kwa kweli mwana huyu wanitesa sana. Haya sawa, ngoja niendelee kuwatafuta sasa.
Haya mama.
Mwanangu amenitesa sana. Yaani Sara waniruhabore mwanere. Ulo kuchunwa.
Utampata tu mama.
Mbeya mwenu mulo kuchunwa.
Mayo.
Sara. Wow. Sara. Nawanone nakuchola kweli.
Mayo mwadera.
Wadera mamayo mlemala.
Uladoe.
Mala kaya.
Kolano jashiku.
Jawisa. Wabeja nakuchola kwengatiro. Nashika na mukikalaga muteo.
Mayo kweno kona asama.
Kumbe. Nakuchola sana wanone.
Leo mayo nakupokele.
Nahene.
Sasa mayo. Tujage kaya. Maana napandika milimo ya mkayo nakatumamaga. Kwa hiyo tujage nakutwala.
Nahene wanone.
Tujage. Mayo tuleho.
Waweja Sara. Uchaya kaya.
Ah mama. Kweli sumbikasha. Mama, mbona umedua? Kuna nini?
Musa.
Martha.
Mume wangu. Ina maana mnafahamiana?
Huyu ni mama ambaye tulikuwa tunaishi naye kijijini. Ni jirani yangu.
Karibu dada. Karibu jisikie huko nyumbani.
Kulikoni?
Mama, hebu kaa kwanza.
Karibu tupo.
Kaa kwanza mama. Mama, wewe na huyu mzee mnafahamiana?
Sara mwanangu, ulikuwa unaniuliza baba yako nishindwe kukuambia kwa sababu nilikuwa sijui kule aliko. Leo umenileta hapa kwako, nimemkuta huyu ni baba yako Sara.
Haiwezekani mimi kwa babangu. Haiwezekani. Baba gani huyu asiyejielewa na kujitambua? He? Haiwezekani akawa babangu. Siamini kwenye macho yangu mama. Hawezi akawa babangu huyu mwenye tabia mbovu mbovu. Haiwezekani. Ah! I say, haiwezekani kwa kweli.
Masa, unawakai damu yangu?
Ndio. Ndio yule mtoto uliyeniacha na miaka 3. Mwanao huyu Musa.
Hawezi kuwa babangu huyu hata siku moja, asiyefuata kuzungukwa na hii jamii. Baba gani wewe ambaye una tabia mbaya hivyo?
Sara, haya mambo yanazungumzika.
Nyamaza. Yaani baba gani asiyejielewa huyu? Baba gani mshenzi mwenye tabia mbovu kama huyu? Haiwezekani. Yani siamini kwamba huyu ndo baba yangu. Siwezi kuwa na baba kama wewe. Yaani kama ni hivyo siwezi nikaishi hapa. Natoka kwenye huu mji, siwezi. Na huyu mzee siwezi. Yaani mama, naenda kukusanya vitu vyangu vyote tuondoke kwenye huu mji, siwezi. Haiwezekani.
Sara, nini tena mwanangu?
Haiwezekani mama, mimi nikawa na baba kama huyu. Mambo aliyonifanyia huyu baba, siwezi kuishi na huyu baba mimi.
Hapana mwanangu, punguza jaziba. Sisi ni familia moja, tutayazungumza haya yote yataisha.
Haiwezekani mama nikawa na baba kama huyu. Haiwezekani. Ungekuwa unajua hicho nifanyie huyu mzee. Siwezi kukubali nikawa na baba kama huyu ambaye hajitambui, hajielewi. Siwezi mama yangu, siwezi.
Sara mwanangu, punguza jaziba. Sisi ni familia moja. Tutakaa tutayazungumza yataisha.
Hapana. Hapana mama, haiwezekani kabisa mimi nikawa na baba kama huyu. Haiwezekani mamangu.
Sara, tafadhali mwanangu, nakuomba, hebu tuketi chini nielezee nini kinachoendelea. Nina imani yataisha.
Haiwezekani kwa kweli mama. Siwezi kuwa na baba kama huyu. Siwezi.
Sara, usilie mwanangu. Sara mwanangu.
Abe mama.
Kwani nini kilitokea mama? Naomba unielezee.
Yaani mama, yaani kiufupi ninavyokuambia hawezi kuwa babangu huyu mzazi. Amenifanyia mambo mengi huyu baba.
Saa mwanangu, niambie sasa nini kilitokea?
Ni hivi mama.
Sara. Nimekuwa unanyosha nguo kweli. Sara, kuna jambo nataka nikueleze.
Jambo gani hilo baba?
Unajua wewe ni binti mmoja mrembo sana na ni mwanamke mzuri.
Kawaida tu kumsifia baba mwanae.
Na sio hilo tu, Kusifia. Yaani Mungu kakuumba kwa mfano mwingine tofauti. Kwanza shingo yako ninavyokutazama ni kama vile namtazama mwanamke wa Kihindi kwenye shingo yake. Alafu yani kuanzia hapa kwenye mabega kushuka kwenye kiuno, Mungu napo kakupa umbo lingine tofauti.
Ila sijakuelewa baba, hebu ongea point, maana umezunguka, yani unaongea tu sijakuelewa.
Utanielewa tu. Alafu sasa yani hapa kwenye kiuno kakupiga umbo nane ambalo kati ya mizunguko yangu yote niliyozunguka sijawahi kuona mwanamke kama wewe. Mimi Sala ninahitaji mahusiano kwako.
Ha. Hivi baba, unayoyaongea umefikiria kwanza? Hivi unajua mimi nakuchukulia kama babangu mzazi?
Mimi nina fili cha kukubadilishia maisha wewe. Hii kazi unayoifanya, usafi wa humu ndani hautakuhusu tena. Utakuwa unaitwa pale ni kwa Sala ama kwa mama fulani.
Samahani, nimetoka kusikiliza huo ujinga wako. Kama huna pointi ya kuniambia ya maana, naomba unipishe hapa. Kwanza umeshanichanganya, hebu nipishe mimi nipite. Siwezi mamangu.
Mke wangu, ninaomba unisamehe, maana haya ni mambo ya kuzungumzika katika familia. Hakuna familia isiyokuwa na migongano. Ni yaani migongano ya familia. Maria, Mama Sala, Sala mwanangu, ninaomba msamaha kutoka kwenu. Naombeni mnisamehe, niko chini ya miguu yenu.
Siko mbali na wewe dada, na mimi nimemsamehe.
Sawa mama, mimi namsamehe kwa ajili yako.
Namshukuru sana Mungu wangu wa mbinguni, na jina la Bwana libarikiwe.
Mume wangu, si niende saluni lakini.
Saluni ya nini? Mimi mwenyewe ni saluni. Leo nataka nikusukia hapa hapa nyumbani. Unaonaje?
Haya bwana, ni sawa.
Mbona nywele ndefu hivi tena? Saluni hii, saluni yenu zinakata nywele.
Basi nisuke.
Nikusuke mimi mwenyewe.
Sawa.
Ya we Jehova muumbaji wangu, nikupe jina gani kwani?
Kaka Peter.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Shemeji. Bwana Yesu asifiwe.